Sasa sisi tuweke mpira chini. Na maana tunaweka chini mpira imekuwa anakuja Chila, basi mwanzishie, tutulie tu, haina haja kubutua. Tusibutue kabisa yani. Wewe mwekee mtu mguuni mwake. Pia tujiamini. Sababu ukipiga mbali natumai mpira haichezeki. Timu inabaki. Kuamini wewe, maana anayekuja unamwangalia wewe anakuja mpira vipi. Mipango yote inaanzia kwa Sani na Chila. Na maana sisi kama watu wawili, maana tuanze mipango. Kuanzia huku nyuma tusogee mpaka katikati. Tukifika katikati, maana wao katikati wataamua watacheza mipira. Sababu tutafungua.
Hassan Maliamba, Katibu wa kamati ya mashindano ya chama cha mpira wa miguu mkoa wa Rukwa RUREFA. Na hii ambacho kinaendelea hapa ni fainali za bonanza la kuelekea kwenye fainali za Azam FA, Azam Federation Cup. Tulikuwa na timu 12 na hizi timu ambazo zimeingia fainali ni kati ya Terminal FC na Aswile FC. Dhamira ya mashindano hayo au dhima ya mashindano hayo ilikuwa ni kusherehesha fainali zetu ambazo kwa mara ya kwanza imefika katika mkoa wa Rukwa katika uwanja wa Nelson Mandela. Hivyo mchezo unaoendelea sasa ni mchezo wa fainali kati ya Terminal FC na Aswile FC. Kama nilivyosema, mpaka sasa matokeo ni bila bila, lakini mechi inaendelea na kubwa zaidi tumepata wageni wakubwa, tumepata hamasa kubwa kwa mpira wetu, hususan kwa mfano jana tulikuwa na mashindano huduma za jamii ambako timu za Simba na Namungo zilihusika na kufanya huduma za jamii kwa watoto ambao wako chini ya miaka 17 kwa vituo vya Mazwi Sekondari, pia Zaka Academy, pia Bango Sport Center. Kwa hiyo tulikuwa na shughuli hiyo, lakini leo ndio tunahitimisha mashindano yetu au bonanza yetu kubwa la kuelekea kwenye fainali hizi za Azam Federation Cup ndani ya uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga.
Neno lako sasa kwa mashabiki na wageni ambao wamekuja katika mkoa wa Rukwa.
Kubwa ni kuingia kwa wingi kwenye uwanja wetu. Nadhani tiketi mpaka sasa zilikuwa zimeisha kwa vile ambavyo nafikiria. Tutakuwa na fainali kubwa, lakini kubwa kwa maana ya afya ya mpira mkoa wa Rukwa ni kujifunza zaidi, kutumia nafasi hii kujifunza nini ambacho tumekipata. Tumetengeneza uwanja umekuwa bora kuliko viwanja vingi kwa sasa kwenye nchi yetu, lakini uwanja unabaki kama chama cha mpira miguu kama chama cha mpira miguu mkoa wa Rukwa ni dhima yetu sasa, na sisi ambao tuna dhamana ya kamati mashindano na ligi kuwa na ligi bora ambayo msimu ujao nikiahidi mbele ya mashabiki na Watanzania wote, lazima sasa Rukwa tupeleke timu kwenye ngazi inayofuata, kwa maana ligi daraja ya pili kwa taifa.
Nje ya mkoa wa Rukwa, wanaoamini Rukwa hakuna soka, unawaambia nini?
Karibuni Rukwa, wataona soka, wataona kuna vipaji vingi ambacho tumekosa ni forum tu ya jinsi gani tunaweza tukapanda kwenda kwenye madaraja ya Fatagila. Soka lipo kama ambavyo tunaendelea kuangalia hapa, na kama ambavyo timu zetu za Namungo na Simba zimeshuhudia vipaji ambavyo watoto kwa siku ya jana walivyoonyesha na vitu kama hivyo. Hamasa ni kubwa na passion na vitu kama hivyo, lakini sasa tuna kauli mbiu moja kwamba dhamira ya kupanda ligi kuu, safari ya ligi kuu ndani ya mkoa wa Rukwa.
Mwisho kabisa, kwenye fainali ya kesho unaitazama vipi? Unadhani nani atakayeondoka na kombe la Azam Federation Cup?
Nimebahatika kuzuia mazoezi ya timu zote mbili. Nimeona walimu wote wako wamejizatiti kwa fainali hii. Simba hapa nafasi kubwa, lakini hii ni fainali. Kwa hiyo ndani dakika 90, 120 na mikojo ya penalty itaamua nani awe bingwa, lakini all in all niwatakie wana fainali wote Namungo FC na Simba Sport Club fainali nzuri, na bingwa yote ni bingwa wetu Sumbawanga.
Asante.